Mtazamaji, tungali hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa ya kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezindua mkakati wa usafi katika wilaya ya Ubungo unaojulikana kama mtaa kwa mtaa, huku akiwataka wasimamizi wa mitaa na watendaji kuhakikisha wanasimamia maeneo yote yasiyoruhusiwa kufanya biashara za machinga ili yaendelee kubaki katika hali ya usafi. Mwanahabari wetu anaripoti zaidi.
Bwana Makalla ametoa maelekezo hayo baada ya kubaini kasi kubwa ya kurejea kwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu machinga, hususan katika maeneo yaliyoondolewa yakiwemo ya kando ya barabara, hali ambayo inachangia kurudisha nyuma jitihada za kuliweka jiji la Dar es Salaam katika hali ya usafi.
Huu ni utaratibu wa kudumu. Maeneo yaliyokatazwa ni matano. Usifanye biashara katika road reserve. La pili, usijenge kibanda katika mtaro au mfereji. La tatu, usifanye biashara kuzuia njia za wapita kwa miguu.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Ahmed Mtambule akiwa katika eneo la Mwenge ambako alibaini uwepo wa takataka nyingi zilizosababishwa na wafanyabiashara hao, baada ya kurejea barabarani amesema wanajiandaa kuchukua hatua ili maeneo hayo sasa yawe chini ya uangalizi maalum.
Eneo hili tumelichagua mahususi kwa sababu kama ambavyo tumeona hapa, kwa kweli ni chafu. Ni chafu kwa sababu sio eneo rasmi la kufanyia biashara, na wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya hapa biashara zao wamekuwa wakifanya biashara wanazalisha uchafu na hakuna chochote wanachoondoa. Kwa uchafu umebaki hapa. Na tuseme ule ukweli, hili si eneo salama kwa wao kufanyia biashara.
Maeneo yote ambayo yanaendelea kufanywa uchafu wa mazingira na hasa maeneo ambayo wenzetu machinga wameamua kurudi kwa makusudi kabisa, hatua na mikakati ambayo tunakwenda kuichukua. Kazi yetu sisi ni kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu ya Kinondoni ili tuweze kusafisha na kupendezesha wilaya yetu ya Kinondoni.
Wakati huo huo, meya wa Kinondoni Songoro Mnyonge amekanusha taarifa iliyosambaa mitandaoni kuwa wameiomba serikali kurasimisha biashara ya ukahaba katika eneo hilo la Kinondoni kutokana na kuongezeka kwa kasi, na badala yake wanatarajiwa kufanya msako mkali dhidi ya wanaendesha biashara hiyo pamoja na madanguro yaliyopo.
Baraza la madiwani limepitisha azimio la kuiomba serikali ishirikiane na sisi katika kuhakikisha kwamba tunakomesha biashara ya ukahaba ambayo inaendelea kushamiri ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini inaweza ikawezekana sasa inashamiri Tanzania. Na tumekwenda mbali zaidi kuitaka serikali isaidiane na sisi kuhakikisha kwamba tunakomesha madanguro ambayo yameanza kuota katika maeneo. Wananchi wameanza kubadilisha nyumba zao, vyumba vile sasa vinaanza kukatwa, chumba kimoja kinakuwa vitatu, wanatengeneza madanguro.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, kule Ubungo mkakati wa usafi, lakini Kinondoni ni msako dhidi ya makahaba. Mtazamaji.